Serikali imesema itaendelea kushirikiana na Tume ya Kikristo ya Kuhudumia Jamii CSSC nchini katika kuboresha sekta za afya na elimu na kuhakikisha miongozo mbalimbali inayotolewa na serikali inasimamiwa kikamilifu. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akifungua kongamano la maadhimisho ya miaka 25 tangu kuanzishwa kwa tume hiyo nchini kwa kuhusisha viongozi mbalimbali wa taasisi zinazomilikiwa na tume, huku rais wa tume hiyo Askofu Dr. Alex Malasusa akisema taasisi hizo hazifanyi kazi kwa upendeleo wowote.
Tumesikia baadhi ya changamoto ambazo Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii imekuteza kazi na juhudi katika utoaji wa huduma za jamii kwa kuzingatia sera, sheria na miongozo iliyopo. Vile vile kutumia fursa zilizopo kuboresha ubia na ushirikiano, kuwa na majadiliano, kutoa mapendekezo na kupeana taarifa za mara kwa mara kuhusu hali ya utoaji wa huduma za jamii katika taasisi zetu. Serikali itaendelea kuweka na kuboresha mazingira ya kuwashirikisha katika maeneo yote muhimu kama wadau ili kusaidiana kuboresha huduma za jamii hususan afya na elimu.
Hospitali zinazosimamiwa na tume hii, mashule yanayosimamiwa na tume hii yametawanyika kila kona ya nchi yetu, hasa tukijua pia huduma zinazotolewa ni kwa kila mtu bila kujali dini yake au tofauti yoyote iliyopo.
Ya washiriki wa kongamano hilo lililoambatana na maonyesho ya taasisi mbalimbali zilizo chini ya tume wamesema taasisi zilizo chini ya mashirika ya dini zimekuwa zikifanya kazi kwa ustadi mkubwa kwa kuhakikisha kuna vifaa bora, nidhamu na kuandaa wanafunzi katika mazingira ya kujiajiri.
Tunayo taasisi hii inazo idara, tunayo idara ya kina mama, idara ya watoto, idara ya wagonjwa mchanganyiko na upasuaji. Hospitali hii pia ina uhusiano mkubwa kwa maana ya kwamba inayo vipimo vya kisasa zaidi ambavyo tunaweza tukasema ni vipimo vya CT scan ya kisasa kabisa ambayo inatoa vipimo vinavyowezesha mgonjwa kufahamu shida yake ya ndani zaidi kwa ukaribu na hatimaye kupata matibabu.
Kuna mashirika mengi ya dini haya wanafundisha elimu ya e-learning, wanafundisha elimu mfano unaweza kusema kwamba elimu ya ujasiriamali, ambayo hii elimu yani unapotoka tu mwanafunzi ukamaliza tu shule inakuandaa wewe mwanafunzi kwenda na kufanya shughuli zako zingine, lakini usiendelee kutegemea serikali. Endapo pale utabahatika kupata ajira, kwa sababu tunaona kwamba swala la ajira katika nchi yetu ya Tanzania bado ni shida, lakini sio Tanzania tu, bali swala la ajira liko global, kwamba ni swala tu ambalo limekuwa na changamoto sana.
Kikristo ya Kuhudumia Jamii CSSC nchini imeanzishwa rasmi mwaka 1992 ambapo hadi sasa inaelezwa kutoa mchango mkubwa katika sekta za elimu na afya.